Naomba kwa muda ulioko mbele yetu niseme neno la Mungu. Wewe ufanye jambo moja, upokee neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upokee neno la Mungu. Ndani mwake kuna uzima, ndani mwake kuna nguvu ya kufanya yaliyokushinda. Haleluya. Kuna nguvu ya kukupatia uliyoyatafuta, uliyokuwa ukiyatafuta. Kuna nguvu ya kukutia nguvu mahali ulipochoka. Ninaomba tufungue pamoja katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 100, sura ya 100 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 pamoja na mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kusalimia mtu jirani na wewe. Nisaidie kusalimia mtu jirani na wewe. Hakikisha yumo kanisani. Kama alikuwemo lakini yuko nyumbani, mwambie arudi kanisani. Umemrudisha? Umenisaidia kumrudisha? Amen. Nataka kama unaandika uandike kichwa cha somo, mshukuru Mungu. Andika hivyo hivyo, mshukuru Mungu ndio somo. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Haleluya. Takapohubiri maneno haya, ninaomba ujiandae kutoa ushuhuda nikimaliza, kwa sababu kuna watu Yesu atakuwa amewaponya, kama si uponyaji wa mwilini basi wa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Au yote kwa pamoja, uponyaji wa mwilini na wa moyoni. Kuna watu mambo yaliyokuwa yamefungika yatakuwa yamefunguka kabisa. Kuna watu mahali walipokuwa kilia wataanza kuishi maisha ya furaha na kicheko. Kuna watu mahali walikuwa wanatembea katika kushindwa wataanza kuona uhalisia wa maisha ya ushindi. Kuna mambo mengi yatakuwa yamevunjika kwa neno hili. Jina la Bwana libarikiwe. Mshukuru Mungu. Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi sana hatukujua siri hii ya kushukuru, na kwa sababu hiyo tumetembea katika hali ya kufungika na vitu vingi kufungika, kwa sababu ya kutojua nguvu iliyomo katika kushukuru Mungu, nguvu iliyomo katika kumshukuru Mungu. Mara nyingi tukiwa hatujapata tunaomba, na tukiwa tukiendelea kuwa hatujapata tunachoka. Wengine wetu tunakata tamaa, wengine wetu tunanungunika, wengine wetu tunalaumu na kadhalika.
Lakini moja ya milango inayofanya muujiza na kubomoa ngome na kuta nyingi za vizuizi vikubwa ni kushukuru Mungu kwa aliyoyafanya bila kulaumu kwa ambayo hajayafanya. Ni kushukuru Mungu kwa aliyoyatenda bila kukata tamaa kwa ambayo hajayatenda. Ni kushukuru Mungu kwa tunayoyaona bila kuhuzunika kwa ambayo hatujayaona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tunapokuwa tumemshukuru Mungu kwa mambo hatujayaona au hayajakuwepo, kwa maneno mengine tumemwambia tunakutumaini, tunakushukuru kwa yaliyotokea na tunakutumaini kwa yajayo. Tunakuwa tumesema tunakushukuru kwa uliyoyatenda, lakini bado tunatumaini ndani yako kwa yale tunayoyatarajia. Kutokushukuru ni kusema hatuna imani wala tumaini kwako wala ndani mwako tena. Kukata tamaa ni kusema sina tumaini tena katika Mungu wala sina imani tena katika Mungu. Kushukuru kabla ya kupokea ni kusema nina imani kwamba utatenda, maana hata hiyo ulishatenda. Jina la Bwana barikiwe. Ni kusema nina imani na tumaini langu sijaliondoa kwako, bado nina tumaini ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo hilo, Biblia ina ushahidi wa matendo makubwa Mungu amekuwa akitenda kwa jambo hilo hilo tu peke yake, bila hata maombi mengine. Mwandishi aliandika mahali hapa, alikuwa anaandika akizingatia mandhari ya hekalu lililokuwa Yerusalemu. Ametumia maneno malango na nyua. Jina la Bwana barikiwe. Wale ambao wamesoma Biblia kiunyambulishaji, analytically, umesoma Biblia ukasoma vizuri hekalu lilivyojengwa, utagundua kwamba namna hekalu lilivyojengwa lilikuwa na jengo lenyewe ambalo hapo mbele mlangoni kabla ya kuingia kulikuwa na madhabahu inayoitwa madhabahu ya shaba kwa ajili ya kuteketezea sadaka. Lakini ndani kuna mahali panaitwa patakatifu ambapo huduma mbalimbali zitokea, zilikuwa zinafanyika. Kulikuwa na meza, mikate ya onyesho na vitu hapa kama hivyo. Siendi huko zaidi. Lakini ukiingia ndani ya pazia zaidi unafika mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo huko kuhani mkubwa ndiye alikuwa anaingia wazamu kwa huduma. Kulikuwa na madhabahu ya kufukizia uvumba, ya nje ni ya kutekelezea sadaka, ya ndani ya kufukizia uvumba ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma vizuri utagundua kwa nje ya jengo lilizungukwa na kitu kinaitwa ua. Kuna ua mmoja ulikuwa kama ua wa ndani, na kuna ua mwingine unaitwa ua wa nje. Kirefu cha kiwingi cha ua ni nyua. Unaposema ingieni nyuani mwake, alikuwa anazungumza habari ya hizo nyua zilizokuwa hapo. Jina la Bwana barikiwe. Ua wa ndani na ua mwingine wa nje. Haleluya. Halafu zaidi unapokwenda sasa kwenda kuifikia fensi ya, kwa sababu eneo lenyewe lilikuwa limezungukwa na fensi fulani, na ilikuwa na malango yake, fensi ile kama hiyo inayotuzunguka hapa. Karibia fensi, karibu na fensi kulikuwa na eneo linaitwa the Porch of Solomon, au inaitwa uwanda wa Solomon, au kitu Kiswahili chake nadhani ndio hivyo.
Ukumbi wa Sulemani. Ukumbi wa Sulemani. Kulikuwa na eneo la nje kabisa inaitwa ukumbi wa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwandishi alipokuwa akisema haya, alikuwa anazungumza watu wanavyotoka huko mjini na huko kwingineko, wanaingia lile eneo la hekalu. Anasema wanapoanza kuingia kwenye gate la hekalu au la eneo la hekalu, waingie kwa shukurani. Na ukweli watu hasa wale wanaotoka nje ya Yerusalemu hawakuwa wanahitaji kuanza shukurani wakifika eneo la hekalu. Walikuwa naanza shukurani wakishaanza kuingia kwenye mji wa Yerusalemu, wale wanaotokea nje ya mji wa Yerusalemu. Zaburi ya 122 imeandika maneno ambayo walikuwa wakiyazungumza wanapoingia Yerusalemu. Hawajafika kwenye eneo la hekalu, wanaingia mjini, wale wanaotoka Galilaya wapi wapi. Wakifika Yerusalemu, kianza kuingia malango ya mji, walikuwa wanaimba maneno haya. Zaburi 122 inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Hapa wanaingia mjini Yerusalemu. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. Hao ni watu wanaotokea nje ya Yerusalemu, sasa wanaingia Yerusalemu. Wakifika wanaanza kusema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wanasema miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko alikopanda kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli. Walishukuru jina la Bwana, maana huko viliweka viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema, nimekuinulia macho yangu. Maneno hayo wanayasema wakiwa wanaingia kwenye malango ya mji, wanaingia mjini Yerusalemu. Wakifika kwenye hekalu wanaingia, andiko nasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, mkishukuru Mungu na kuhimidi jina lake. Halafu mkishaingia malangoni, kinachofuata mnaingia kwenye nyua. Kuna nyua nimeshazitaja hapo. Anasema ingieni nyuani mwake kwa kusifu. Kisha ingia kwenye nyua, wanaingia kwenye nyua za nyumba ya Mungu kwa kusifu. Maana yake nini? Biblia inataka kusema kwamba mambo yote waliokutana nayo huko nje na mijini mwao huko, waliodhulumiwa, waliotukanwa, waliobezwa, walioumizwa huko, waliopata hasara mbalimbali huko, wenye matatizo mbalimbali, wanaotoka maeneo yana magomvi mengi, wakifika kwenye malango ya nyumba ya Mungu, yote wayafute kwenye mioyo yao, wajione wanaingia Mahali pa kukutana na wema wa Bwana. Waone wanaingia mahali pa kukutana na uaminifu wa Bwana. Waone mahali wanaenda mahali pa kukutana na uponyaji wa Bwana. Kama alikuwa ameshindwa huko nje, waone wanaingia mahali pa kupokea ushindi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa hawana amani, waone wanaingia mahali pa kupata amani waliokuwa wameikosa huko nje. Walikuwa wagonjwa, waone wanaingia mahali pa kwenda kupona humo ndani. Ikiwa ni magonjwa ya moyoni au ya mwilini, wanaingia kupona. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni nini? Maana yake waondoe kuelemewa na kubeba na kufikiria na kujitwika mambo anoyatenda shetani. Badala yake kuanzia hapo mioyo yao ikamatwe na mambo anayoyatenda Mungu. Wasione ya shetani, waone ya Mungu. Wasiweke nguvu zao kwenye ubaya wa shetani, waweke nguvu zao kwenye wema wa Bwana. Wasiweke fikira zao kwenye maumivu wanaosababishwa na shetani, waweke mawazo yao kwenye mema na raha wanayopewa na Mungu wao. Waondoe attention kwa mambo yote aliyowafanyia shetani huko nje. Wasiweke attention yoyote kwa mambo ambayo bado hawajayapata na wengine wana matumaini ya kutoyapata, maana wamekata tamaa. Waanze kusahau shetani, waanze kuona Mungu. Fikra zao zianze kufuta shetani, zianze kuona Mungu. Fikra zao zianze kufuta laana, zianze kuona baraka. Fikra zao zianze kufuta magonjwa, zianze kuona uponyaji. Fikra zao zianze kufuta ugomvi, zianze kuona amani. Fikra zao zifute kuchukiwa, zianze kuona kupendwa. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kwa anasema mkiingia mlangoni, kwa sasa tungetumia jengo kama hili. Mlangoni kama hapo na pale na pale kote tunakoingilia. Jina la Bwana barikiwe. Wengi tunatoka huko tumelemewa na vitu mbalimbali. Na wengine wetu tukiingia humu, ibada inaanza bado vimetulemea. Ibada inaendelea bado vimetulemea. Fikra zetu bado zina hivyo. Mioyo yetu bado ina hivyo. Tazamo wetu bado na hivyo. Hata tungeambiwa kuzungumza, si wote tunapata nafasi ya kuzungumza tunapokuja. Tungeulizwa kuzungumza, pengine tusingeanza kusema Yesu, tungeanza kusema shetani. Kwa sababu shetani ametujaa, mambo ametutendea ni mabaya mno, yameshatujaa. Inawezekana tungeanza kutamka shetani kabla hatujasema Yesu. Tungeanza kutamka mtu fulani aliyotutendea mambo fulani kabla hujasema Yesu yuko hapa. Kwa akasema kiingia, ingia kwa shukurani. Maana yake kushukuru nini? Na kusema hata yale niliyokuwa nimebeba, ninaamini hapa ninapoingia pana majibu ya yale. Jina la Bwana barikiwe. Maumivu niliyokuwa nimetoka nayo huko, namshukuru Mungu kwamba namwamini nikishaingia kwenye hii nyumba yataishia hapa kwa jina la Yesu. Mateso niliyokuwa nayo huko nyuma, namwamini nikiingia kwenye hii nyumba mateso yangu na kwenda kutuliwa na Bwana Yesu. Watu wanapata sababu ya kumshukuru Mungu si kwa sababu hawayakuwepo mateso, lakini kwa sababu wameamini mahali wanapoingia Bwana ataondoa mateso. Wameamini mkono wa Mungu upo kuwasaidia. Ingieni kwa shukurani. Kifika ndani ya ua, tungesema huu ukumbi kama huu. Mkifika ndani ya ua wa nyumba ya Bwana, jina la Bwana libarikiwe, mwanze kumsifu.
Ambia jirani yako, sahau matatizo, uko mahali pa amani. Sahau magonjwa, uko mahali pa uponyaji. Sahau kushindwa, uko mahali pa ushindi. Sahau kutengwa, uko mahali Mungu anapatanisha watu na adui zao. Sahau shida, uko mahali Mungu anageuza shida kuwa raha, anageuza matatizo kuwa utukufu na heshima. Sahau kwa jina la Yesu. Sahau kwa jina la Yesu. Alafu anasema ukishafika hapo, anza kusema wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, uaminifu wako unaendelea vizazi hata vizazi. Nilikuwa naumizwa na kichomi, badala kusikiliza kichomi natazama wema wa Bwana, nasema wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Badala nilikuwa na vita, badala kutazama vita nasema Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nimetoka huko nyumbani wamenisondola, nikifika nyumbani mwa Bwana nasema Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nikitoka huko majirani wamenitukana, majirani wamenidharau, nikifika nyumbani mwa Bwana nasema Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Jina la Bwana barikiwe. Nisikilize vizuri, jambo hilo lina rekodi ya kutenda miujiza bila maombi mengine. Yehoshafati alipokuwa na vita vikubwa, anakabiliwa na majeshi matatu yenye nguvu kuliko ya kwake. Mungu alimwambia, hii usiombe, hii nenda na nyimbo. Wimbo wenyewe maneno yake anasemaje? Kwa kuwa ni mwema, fadhili za Bwana ni za milele. Kuna majeshi ya Amoni yana majeshi makubwa na silaha kuliko zetu, lakini Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wameungana na Wamoabu, wamejipanga watufutilie mbali, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Wameungana na wa mlima Seiri, waje tumalizie mbali kabisa, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Wakaenda wanasema kuna Wanefili, kuna Wamoabu mbele, lakini Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Kuna Wamoabu wanatungoja kule mbele, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Na wale wa mlima Seiri nao wanatungoja, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Wakati wanamshukuru Mungu na kumsifu, by the time wanafika pale hakuna hata mmoja alikuwepo. Wa Moabu ni maiti, wa mlima Seiri ni maiti, wa Amoni ni maiti. Ngoja nikutangazie kwa jina la Yesu, kuna vitu utakuta vimekwisha kulala chini, vimekufa kabisa kwa jina la Yesu. Kuna yaliyokuwa yamesimama mbele yako, hivi ninavyotamka maneno haya yanakufa kwa jina la Yesu. Ninapotamka maneno haya, kuna magonjwa yanakufa kwa jina la Yesu. Kuna hasara zinakufa kwa jina la Yesu. Kuna manyanyaso yanakufa kwa jina la Yesu. Kuna kukatishwa tamaa kunakufa kwa jina la Yesu. Kuna kudharauliwa kunakufa kwa jina la Yesu. Kuna kukataliwa kunakufa kwa jina la Yesu. They are dying now. Wangapi wanaelekea kunielewa? Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Hebu nyosha mkono kama unaona unaelekea kunielewa. Oh, anza kushangilia moyoni mwako. Anza kushangilia moyoni mwako. Sahau kichomi. By the time unamaliza kushangilia kichomi hamna. Sahau kansa. By the time unamaliza kushangilia kansa hamna. Oh ya, haleluya. Nisikilize. Watu wa Mungu wakati wanaenda kwenye vita walishukuru na kusifu, wakashinda. Lakini usiseme ni agano la kale, agano jipya, Paulo na Sila. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kuchezesha hata mguu kama mimi ukasema haleluya, haleluya. Haya. Jina la Bwana bariki. Paulo na Sila walifika mahali kwa ajili ya injili, wakakamatwa, wakapigwa, wakaingizwa gerezani, wakafungwa minyororo na gereza likalindwa.
Wakiwa mle ndani wakajua nguvu ya kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe nguvu ya kushukuru inakata minyororo. Nguvu ya kushukuru inafungua makufuri ya gereza. Nguvu ya kushukuru inatikisa misingi ya gereza. Nguvu ya kushukuru inamchukua mateka askari wa gereza, anakuwa mtumwa wa Kristo. Jina la Bwana barikiwe. Wakashukuru. Minyororo iko miguuni. Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wametupiga bakora za kutosha, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Wametuingiza gerezani, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Na kesho tunaenda kwa kadhi kuhukumiwa, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Hatujui watatuua au watatuachia huru, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kuna minyororo miguuni, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Gereza limefungwa na makufuri mazito, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kuna askari mwenye mafunzo ya kuridhisha ya kutosha kuhakikisha hatutoroki, lakini Bwana ni mwema. Jina la Bwana barikiwe. Nini kilitokea? Ambia jirani yako nini kilitokea. Haleluya. Mwambie kilichotokea na leo kinatokea. Haleluya. Wakiendelea hivyo, tetemeko likaja, misingi ya gereza ikatikisika. Haleluya. Wao hiyo hawatishi, wanaendelea. Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ngurumo inazidi kuja, tetemeko linaongezeka. Wao, Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Jina la Bwana barikiwe. Mnyororo wa kwanza unakatika, unadondoka chini, hawaangalii hiyo. Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wa pili unadondoka chini, Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Sila anamwangalia Paulo, anaona minyororo haipo. Paulo naye anamwangalia Sila, kumbe naye hana minyororo. Wanashangilia sasa, Bwana ni mwema, na fadhili ya. Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kuangalia vizuri milango ya gereza ikaachia. Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Askari wa gereza akaamka, akaangalia gereza liko wazi, akataka kuchoma upanga ajiue. Wakamwambia usijidhuru, wote tuko hapa. Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Usijidhuru, Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nifanye nini ndugu zangu? Mwamini Yesu, wewe na nyumba yako mtaokoka, maana Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Twende tukakubatize, maana Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Naye akasema twende nikawaoshe mapigo, maana Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Twende nikawape chakula, Bwana ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Miujiza mingi tumemzuia Mungu kuifanya kwa sababu ya manunguniko. Haleluya. Miujiza mingi tumemzuia Mungu asitende kwa sababu ya kukata tamaa. Miujiza mingi imeshindikana kwa sababu ya kujaa lawama. Nilikuwa najadiliana na mtu mmoja, naulizana, mbona hii mikutano na ibada hizi ikitokea watu wanatendewa mambo makubwa ni wale waliokuja karibuni. Tulikuwa furahisha pale, idadi kubwa ya watu wanapokea miujiza, Waislamu zaidi. Jina Bwana barikiwe. Wapendwa, hawapokei kama Waislamu, na makanisani wapya wanapokea zaidi kuliko wa zamani. Haleluya. Nikagundua wapya wanakuja na jambo moja: mganga nilikwenda, hospitali nilikwenda, na huku nilikwenda, sasa nimekuja na hapa. Kwa jambo moja tu, nimekuja na hapa. Wa zamani kama haya nikiyasema yasira, kwani nani mageni? Tunayajua haya.
Haleluya, tulishayasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haya tuliyazoea. Ila ujumbe wa leo ulikuwa hoti, lakini tulishausikia hata siku nyingine. Jina la Bwana barikiwe. Wale wapya wanakuja wana njaa na wanakutana na Mungu. Wa zamani wanayajua. Kwenye viwanja kama vile wale wanani rafiki zetu wale wanakuja na jambo moja, mimi haya majini yamenitesa mno, ngoja niyapeleke, nimesikia wanasema yanatoka. Anaenda na yanatoka kweli. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini nisikilize. Sema Bwana ni mwema. Geukia jirani yako mwambie hata kwako Bwana ni mwema. Mwambie kwako Bwana ni mwema. Mwambie leo Bwana ni mwema. Na kwenye shida yako Bwana ni mwema. Na kwenye hitaji lako Bwana ni mwema. Mwambie kuna nguvu katika kushukuru. Kuna miujiza katika kushukuru. Unajua Yesu alifufuaje Lazaro? Yesu alifufua Lazaro kwa kushukuru. Yesu alienda mbele ya kaburi akasema toeni jiwe hapo. Wakatoa, akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia, na hata sasa hivi najua unanisikia, na kwa ajili ya hawa wapendwa wako hapa na naita Lazaro toka nje. Lazaro akaja. Kushukuru kulirudisha uhai ndani ya Lazaro, kuliponya ngozi iliyoanza kuoza. Jina la Bwana libarikiwe. Kulifanya Lazaro hata kama amefungwa miguu alitembea tu hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kulimtoa kaburini Lazaro, kushukuru. Unajua Yesu alilishaje watu 5,000 kwa mikate? Kushukuru. Watu wenye kuona shetani kuliko Mungu walimwambia haitoshi hii, hata tukifanyaje haitoshi, na hasa hizi dinari zetu 200 hazitasaidia. Watu wanaona shida kuliko Yesu. Ambia jirani yako Mungu akusaidie. Uanze kuhama kutoka kwenye kuona shida, uanze kumuona Yesu. Jina la Bwana barikiwe. Uanze kuhama kutoka kuona ambavyo hujapata, badala yake uanze kuona vile unavyomwamini Mungu kwamba atavitenda. Haleluya. Kwamba hujapata sio tatizo, kwa sababu hata ambavyo hatujapata tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamwamini kwamba atatenda. Lakini tusipomwamini kwamba atatenda tunalalamika. Tusipoamini kwamba atatenda tunamnung'unikia. Tusipoamini kwamba atatenda tunakata tamaa. Tusipoamini kwamba atatenda tunachoka. Jina la Bwana barikiwe. Yesu hakulisha watu 5,000 kwa jambo lingine. Linasema alichukua mikate 5, watu walisema hii haitoshi. Yesu akasema ilete hapa. There is power in thanksgiving. Kuna nguvu katika kushukuru. Akainua mitano na samaki wawili, akasema Baba na kushukuru. Bahati mbaya Biblia haikuandika alitamka maneno gani. Biblia inasema tu akashukuru. Haleluya. Akasema Baba na kushukuru kwa sababu watu wote hawa wana njaa na wote hautawalisha. Kilichotokea. Jirani, ambia jirani yako kilichotokea. Mikate ilishuka. Sema mikate ilishuka. Vikapu vikajaa mikate. Wanagawa mikate haishi. Wanarudia haishi. Wanarudia haishi. Mpaka kila mtu akashiba, mikate haishi. Waliposhiba wote kiasi kwamba hakuna anayeweza kuongeza, Yesu akaambia kusanyeni sasa iliyobakia. Walipokusanya vikapu vingapi? 12. Na wameanza mikate mingapi? 5. Iliyobaki hata hivyo bado ni mingi kuliko walioanza nayo. Yaani wamekula na ikabaki mingi kuliko ile walioanzia. Walianzia mikate 5, sasa wamemalizia wamebakiza vikapu 12. Jina la Bwana barikiwe. Sema nguvu ya kushukuru. Nguvu ya kushukuru. Nami nakuomba kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie. Don't pay attention to your problems any longer. Usiweke nguvu zako na mtazamo wako kwenye matatizo yako.
Achana matatizo yako, angalia ukuu wa Mungu na umshukuru Mungu. Angalia neema ya Bwana na mshukuru Mungu kwa neema yake. Angalia utajiri wa Mungu, mtazame Mungu kwa utajiri wake na kwa upaji wake. Anza kumwangalia Mungu kwa afya yake kuliko magonjwa unayoumwa sasa hivi. Anza kumwangalia Mungu kwa neema yake kuliko balaa na mikosi ambayo umekutana nayo. Najua ipo, lakini nasema isahau. Ndio maana nasema ukiingia malangoni mwake sahau, ingia kwa kushukuru, na ukifika ndani ingia ndani kwa sifa. Haijalishi umekuja unalia, ingia kwa kushukuru. Haijalishi umekuja umeumizwa, ingia kwa kushukuru. Jina la Bwana barikiwe. Haijalishi umekuja umekataliwa, ingia kwa kushukuru. Muujiza wako upo katika kushukuru. Na kuna watu Mungu anawaponya leo kwa sababu wanakwenda kumshukuru Mungu. Humshukuru kwa aliyofanya tu, unamshukuru na unayomwamini kwamba anakwenda kuyafanya. Na anakwenda kuyafanya sasa hivi kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Oh Jesus. Siniwaombe muda mfupi mje hapa mbele, wale mnaweza kufiti hapa. Kama hamtafiti mwingine msememe hata pale nyuma kwa chini. Halafu maanisha kumshukuru Mungu. Wewe shukuru tu Mungu. Kama utaimba imba. Kama utatamka maneno ya shukrani tamka. Kama utanena kwa lugha nena kwa lugha. Mshukuru Mungu. Ramashakaya Yamasatara Baba. Kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Sema Bwana Yesu. Jaribuni kuja haraka. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimejua leo kwamba hakuna neno gumu kwako. Hakuna neno usilolitenda. Nimejua leo kwamba katika wewe nina uzima. Nimejua leo kwamba katika wewe ninayo majibu. Nina ndoa nzuri, nina kazi nzuri, nina watu wema, nina ndugu wazuri, nina huduma nzuri, nina afya nzuri, nina uponyaji. Magonjwa aliyoniambia kwamba sitapona, najua leo kwamba nina uponyaji. Vitu alivyoniambia kwamba sitakaa nipate, ninajua kwamba ninavyo katika wewe. Ninatambua kwamba ninavyo katika wewe. Katika jina la Yesu ninakushukuru Baba kwa ajili ya Yesu Kristo na kazi yote uliyoifanya iliyo kamili kwa ajili yangu. Endelea kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu na mambo mengine yataje. Yale mahitaji yalikuwa na kugusa kweli kweli, yataje kwa shukurani. Zile haja zilikuwa na kugusa kweli kweli, zitaje katika shukurani. Yale majibu ulitamani uyaone, yataje katika shukurani. Katika jina la Yesu, yataje katika shukurani. Ile vita iliyokuwa imekuelemea, itaje katika shukurani. Itaje katika shukurani. Wale ndugu ambao ulitamani Mungu angefanya kitu kwenye maisha yao, wataje katika shukurani. Ya mashaka ya mama rabasatara baba. Maanisha kumshukuru Mungu. Maanisha kumshukuru Mungu. Maanisha sema asante. Amini Bwana kwamba imekuwa, huhitaji kuwa na mashaka. Amini imekuwa. Amini umepona. Amini muujiza umetokea katika jina la Yesu. Amini Bwana amekutendea. Amini Mungu amekutetea. Shukuru Bwana. Pokea katika shukurani katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Ya mashaka ya ma ya bagashakarababa ya bagashapokorababa shakaramondoro baba baba. Amini Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Jesus is right here for you. Jesus is here for you. Jesus cares about you. Jesus cares about you. Jesus is right here for you. Jesus cares about you. Yesu anakujali. Yesu anakujali. Yesu anakujali. Yuko hapa. Haja hiyo hiyo Haja hiyo hiyo, hiyo hiyo uliyokuwa umekata tamaa, hiyo hiyo uliyokuwa umechoka, hiyo hiyo iseme kwa shukurani. Mwambie Bwana asante kwa sababu nimepokea. Mwambie Bwana asante nimepata. Asante umenipa. Oh, asante kwa sababu najua unanitendea. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Inatendeka. Inatendeka. Magereza yanabomoka. Kuna magereza yanabomoka sasa hivi. Kuna magereza yanabomoka sasa hivi. Kuna ngome zinabomoka sasa hivi. Kuna makaburi yanafunguka sasa hivi. Kuna uhai unarudi sasa hivi. Kuna majeshi yanaanguka sasa hivi. Kuna majeshi yanaanguka sasa hivi. Kuna vita inakufa. Kuna vita inakufa. Kuna vita inakufa. Kuna vita zinakufa. Kuna vita zinakufa. Kuna ugumu unakufa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fortress are being broken. Strongholds are being broken. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Bwana anazivunja. Kuna watu wako Mungu anawafungua leo. Mungu anawafungua. Endelea tu, endelea tu. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna matumbo yanafunguliwa. Kuna vizazi vinafunguliwa. Kuna migongo inafunguliwa. Kuna mifupa inafunguliwa. Ya. Kuna vifua vinafunguliwa. Kuna vichwa vinafunguliwa. Katika jina la Yesu. Kuna kitu kinafunguliwa. Kuna mahali wanafunguliwa. Na laana zinaondoka kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Yamashaka ya mama. Yabakasha korababa mama. Yandarabasaka ya mama mama. Yoboshopokoria bagasita. Yabagasha pokoraba mama. Yabagasha pokoraba baba. Mshukuru kwa imani. Kuna kitu kinaumbika. Kuna kitu kinaumbika. Lazaro wa mtu anafufuka leo. Lazaro wako anafufuka leo. Lazaro wako anafufuka leo. Waamoni waliokukabili wanakufa leo. Waamoni wanakufa, Wamoabu wanakufa, na mlima Seiri wanakufa kwa jina la Yesu. Kwenye maana ya kazi yako, kwenye maana ya biashara yako, ya familia yako, ya ndoa yako, ya afya yako, ya huduma yako, kila eneo linafunguliwa sasa, linafunguliwa sasa, linafunguliwa sasa, linafunguliwa sasa. The mighty name of Jesus. Kuna mapepo yanaruka yanaondoka. Kuna mapepo yanaondoka. Kuna mapepo yanaondoka. Kuna majini yanaondoka. Kuna majini yanaondoka. Kuna uchawi una neutralize. Kuna uchawi ambao una neutralize. Una expire sasa hivi. Hauwezi kuendelea tena. Hauwezi kufanya kazi tena. Unaharibiwa, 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 unaharibiwa. Yes, kuna magonjwa yanapona, yanatoweka, yanatoweka. Maumivu ya moyo, maumivu ya mafigo na mapafu na vinginevyo yanatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, yanatoweka. Ya mashaka ya mama. Kuna upaji unakuja kama mikate ilikuja kwa kushukuru. Kuna upaji unakuja. Ulilia utapata wapi mtaji? Ulilia utaanzaje ubadilishe maisha? Kuna fedha inakuja. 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 Ulilia useme utapata wapi? Maisha yabadilike. Kuna fedha inakuja. Kuna fedha inakuja. Kuna fedha inakuja. Mambo yanafunguka. Kama mikate ilikuja kwa shukrani, hata fedha inakuja kwa shukrani za leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna vifua vinafunguka. Kuna vifua vinafunguka. Kuna mtu alikuwa na uzito mkubwa kwenye kifua, unafunguka sasa hivi. Ngome ziko kifuani zinabomoka, zinabomoka kwa nguvu ya tetemeko na ukuja katika shukrani kwa mafuta ya Roho wa Mungu. Funguka, funguka. Yes, in the mighty name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus. It is gone. It is gone. It is gone. Inaondoka tu. Inaondoka tu. Inakuachia. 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 Inakuachia kwa jina la Yesu. Inakuachia. Inakuachia. Nguvu ya Mungu ni kubwa. Nguvu ya Mungu imeshashuka. Nguvu ya Mungu imeshashuka. Nguvu ya Mungu imeshashuka. Kwa ajili ya shukrani hizi, nguvu ya Mungu imeshuka. Utukufu wa Mungu umeshuka tayari. Utukufu wa Mungu umeshuka katika shukrani hizi. Utukufu wa Mungu umeshuka.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Utukufu wa Mungu umeshashuka, umeatamia mahali hapa. Utukufu wa Mungu umeatamia mahali hapa. Utukufu wake umeatamia mahali hapa. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Usiogope, usibebe tena. Ondoa agenda ya shetani. Leo unaondoka na agenda ya Mungu. Beba agenda ya Mungu. Futa agenda ya shetani leo. Futa agenda ya shetani. Futa agenda ya shetani. Chukua agenda ya Mungu leo. Chukua agenda ya Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ya mashaka robo shopokoraba ya mashakarababa. Endelea kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Kuna operation anaendelea kuifanya Roho Mtakatifu. Endelea kumpa nafasi, nguvu yake ni kubwa mahali hapa. Nguvu yake iko mahali hapa. Endelea kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Yes, thank you Lord. Thank you Jesus. Ni nafasi yako Yesu. Nami nimekusihi ya kwamba usimwache yeyote. Oh Jesus. Something is happening. Healing is taking place. Miracles are happening. Miracles are happening. Miracles are happening. Miujiza inatendeka. Miujiza inatokea. Roho wa Mungu anamwagika. Roho wa Mungu anamwagika kwa sababu ya nguvu ya Mungu na neema ya Mungu katika kushukuru. Imashaka robo shopokora ribasatara baba yabagashaka ya baba yabagashaka. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu, kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele na uaminifu wake ni vizazi hata vizazi. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu, kwa kuwa Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele na uaminifu wake uko vizazi hata vizazi. Ikashaka yakarabababa yabagashaka ya mama. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, ingieni nyuani mwake kwa kusifu. Sahauni shida, sahauni agenda za shetani, futilia mbali agenda za shetani, wala usizijali, bali uzipuuze kuanzia sasa, kwa sababu umeingia katika uvuli wa wema wa Bwana, umeingia kwenye uvuli wa uaminifu wa Bwana, umeingia kwenye uvuli wa fadhili za Bwana. Sahau ubaya wa shetani na matendo mafu ya shetani, wala usiyajali, bali uyapuuze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa kuwa ni mwema, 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 kwa kuwa Bwana ni mwema, kwa kuwa Bwana Yesu ni mwema. Yesu ni mwema kwako. Yesu ni mwema kwako mama. Yesu ni mwema kwako baba. Yesu ni mwema kwa familia yako. Yesu ni mwema kwa biashara yako. Yesu ni mwema kwa biashara, kwa kazi yako. Yesu ni mwema kwa watoto wako. Yesu ni mwema kwa ndoa yako. Yesu ni mwema kwa huduma yako. Yesu ni mwema kwa afya yako. Yesu ni mwema kwa fedha zako. Yesu ni mwema kwa ukoo wako. Yesu ni mwema hata kama ni mjane. Yesu ni mwema kwako. Hata kama ni yatima, Yesu ni mwema kwako. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Hata kama umekataliwa, Yesu ni mwema kwako. Hata kama umefukuzwa, Yesu ni mwema kwako. Hata kama umedhalilishwa, Yesu ni mwema kwako. Hata kama umeaibishwa, Yesu ni mwema kwako. Jesus is good.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, kwa sababu yeye ni mwema, kwa sababu yeye ni mwema. Ni mwema kwa uponyaji, ni mwema kwa kubariki, ni mwema kwa kuponya, ni mwema kwa kuganga mioyo, ni mwema kwa kutenda miujiza, ni mwema kwa kufariji, ni mwema kwa kuburudisha, ni mwema kwa kukupa kicheko, ni mwema kwa kukupa amani, ni mwema kwa kukupa kibali, ni mwema kwa kufungulia milango, ni mwema. Yesu ni mwema kwa kufungua tumbo lako. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema kwa vita vyako. Yesu ni mwema kwa vita vyako. Yesu ni mwema. Jesus, thank you. Jesus, thank you. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Uaminifu wako ni vizazi hata vizazi. Jesus. He has made me glad. He has made me glad. Oh, we rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. Oh, Jesus. Hallelujah. Yesu akufurahishe kuanzia tarehe ya leo. Yesu akupe raha. Yesu akupe amani. Yesu akupe baraka. Yesu akupiganie. Yesu akuonyeshe ushindi. Yesu akuonyeshe wema wake. Imekuwa kwa jina la Yesu. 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 Kama ulikuwa mgonjwa na maumivu, jisikilize. Imekuwa tayari. Tembea katika baraka za Bwana. Tembea katika wema wa Bwana. Tembea katika uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwema. Fadhili zake ni za milele. Oh, ya basata. Yes, Lord. Thank you, Jesus.